Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro amesema ugawaji wa nakala za katiba pendekezo katika mikoa yote umekamilika na zoezi hilo limefanyika tena jana, ikiwa ni awamu ya pili ambapo jumla nakala milioni 2 zimegawiwa Tanzania nzima.
Dr. Migiro amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa anagawa katiba kwa taasisi mbalimbali, ambapo kati ya nakala milioni 2 zilizoandaliwa Tanzania nzima, taasisi hizo zimegawiwa nakala 658,700, Tanzania bara nakala 1,441,300, huku Zanzibar ikipata nakala 200,000. Akijibu swali kutoka kwa waandishi wa habari juu ya uchache wa nakala hizo ukilinganisha na idadi ya wapiga kura, Dr. Migiro amesema huo ni waraka wa muda tu, hivyo hakuna haja ya serikali kutumia gharama kubwa ambazo zinapaswa kuelekeza katika hatua ya mwisho ya uchapishwaji wa katiba mpya ambayo kila mwananchi atatakiwa kuipata.
Fahamu kwamba katiba inayopendekezwa ni waraka wa muda. Ni waraka wa muda. Elimu iliyomo ndani ya katiba inayopendekezwa haitolewi kwa kila mtu kuchukua kitabu chake na kukimbia nacho kwa pani. Hapana. Kama nilivyosema katika hotuba yangu, taarifa tulizopata kwa kata moja kupata 300 waliona zinatosha, wamejiweka katika vikundi, wamejiorganize kwenye vikundi, wanasomeshana vizuri.
Wakizungumza mara baada ya kupokea nakala hizo, baadhi ya wawakilishi kutoka taasisi hizo wamesema serikali imetimiza wajibu wake, changamoto imebaki kwa wananchi kupata muda wa kuisoma ili waweze kuielewa kabla ya kuipigia kura.
Kwa muda ni mfupi, labda watu wahimizwe kuijadili katika makundi yao, kuijadili katika makundi yao, kuisoma na kuijadili katika makundi yao, inaweza ikawasaidia kupata uelewa ukilinganisha na muda tulionao ambao ni mfupi sana.
Matokeo yake siku ya leo tumefanikiwa kupata katiba inayopendekezwa yenye maandishi makubwa, na sisi tutaisambaza mikoani kote wakaisome haraka sana.
Ninachowaasa wananchi ni kwamba wajitahidi kwa kiasi wanachoweza kuzipata hizi katiba, ama kwa kupitia makundi yaliyoainishwa, kupitia katika kata kule zilikogawiwa, ili wananchi waweze kuzipitia, kwa sababu bila kuwa na ufahamu wa hii katiba wananchi hawataweza kutoa maamuzi sahihi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.